Kila timu ikishambulia kwa kushtukiza na kupelekea mpaka mapumziko kwenda sare ya bila kufungana. Si Masingini waliovalia jezi rangi buluu wala Azam FC waliovalia jezi rangi ya manjano. Kipindi cha pili kila timu ilizidisha makini zaidi hasa katika safu yao ya ulinzi, ambapo mpaka dakika 90 hakuna timu iliyoiona lango la mwenzake. Mara baada ya kumalizika mchezo huo, viongozi wa timu hizo walizungumzia mtanange huo.
Lakini kwa upande wa mashindano pia niwapongeze kupitia ZBC Radio pamoja na ZBC TV kutokana kwamba wamejipanga vizuri, kwa sababu sijapata kuona mashindano kama haya hadi sasa hivi. Napata kuona ni hamasa kubwa sana. Matarajio yangu ni kuingia kwenye 32 bora, baada ya 32 bora hadi kuhakikisha wazi naingia kwenye fainali moja kwa moja. Sikuja kushindana, nimekuja kushinda.
Yamle Yamle Cup ni ligi ambayo kwa Zanzibar sasa hivi hakuna ligi iliyokuwa ina nguvu na ina mashabiki wengi kama Yamle Yamle, na imechangamka vizuri na tunaikubali. Tunaomba viongozi wetu wa serikali wazidi kuisapoti kama kawaida. Waanzilishi wa mashindano haya, kwanza tunashukuru kwamba ZBC ni chombo cha habari ambacho kinajitahidi sana kutangaza soka la Zanzibar, na tunawaambia wazidi kujitahidi kwamba tuisongeshe soka, waizidi kuisapoti Yamle Yamle ije juu, baada ya kuwa mshindi milioni kadhaa iwe milioni zaidi yani.
Mashindano hayo yataendelea tena kesho saa 10 kamili za jioni kati ya Donge Heroes dhidi ya Mboriborini katika uwanja wa Magirisi. Nikiripoti kwa habari za michezo na burudani, Mbwana Abdallah, ZBC.